Bale ni bazalendo bale biko nafanya sécurité mu Uvira. Uvira ni amani. Unaona bazalendo bengi bale biko napanda mwaveni pale wanafanya sécurité mwingine. Uvira hakuna vita na M23 haikufika Uvira pana.
Jina la Bitingingwa Misaliko Christian, leader wa mungini ya Uvira, coordinateur wa Asonamoke. Asonamoke ni kusema kwamba Association Nationale pour la Solidarité des Motocyclistes du Congo.
Sasa tunakuona unapatikana ndani ya Uvira kati hapa, na tunakuwa na habari nyingi kutokana na wasiwasi ambayo ilikuwa ikitapanywa hapa Uvira kwamba waasi labda wako karibu na Uvira, ikafanya raia kukimbia. Tuambie, unaweza kuambia raia nini kutokana na ujumbe wako?
Kweli wandugu watangazaji, ni kutaka kuambia kwanza, mbele ya yote raia itoshe oga. Alors hakuna kitu ile ya kusema ya kwamba kama adui huku na huku hakuna. Nadhania kwanza, wandugu watangazaji, mnaona kwanza Uvira, si mnaona magari iko na pita, mnaona wamama wako na tereka sokoni, mnaona mapikipiki, mnaona mouvement barabarani, hakuna shida. Ni kutaka tu kuannoncer, munaangalia kote ya kuzone, munaona magari, munaona mamoto, munaona mabajaji, hakuna problem. Na kesho nilisema ya kwamba niliongea na meya wa muji Mheshimiwa Kapenda Kifara Kiki, ameniambia Bwana Bitingingwa Misaliko, ingia kusensibiliser raia ya Uvira, kila mtu siku ya kwanza afanye kazi yake, mwenda kwenda kurangua muplene aende, mwa kwenda kufungula maduka aende afungue, bajajiste fanya kazi yako, watu wa mastasio mufungule, manake nimeruhusia watu wote vraiment à partir ya kesho siku ya kwanza, kila mtu afanye kazi yake, hakuna tena problem. Ile yote mlikuwa nasikia sikia ni mambo ya uongo. Ndio ndugu mtangazaji.
Ndio, kutokana na wasiwasi kama gisi tumezungumuza, eti adui iko karibu ya Uvira na watu wengi kawafanya wakimbie, na mpaka sasa wamoja wanasikilia kwa mbali hali ya Uvira. Wewe ambao unaendelea kuzungumza na viongozi wa mji, tuambie unasemaje Bwana Bitingingo?
Kwanza mimi nikutaka kuambia raia yote ya Uvira yenye ilienda Burundi, ilikimbilia makando kando ile, kwanza ya kwanza mimi nawaannoncer watu wote warudie Uvira, hakuna kitu. Me acha kwanza niende nishukuru kwanza meya wa muji Mheshimiwa Kapenda Kifara Kiki kwa sensibilisation yenye alianza kusensibiliser à partir mwa hii shida ya 5 jours tuko nayo ile, kwa tunamshukuru kwanza mheshimiwa maire de la ville Kapenda Kifara Kiki. Vile vile acha nitoshe kwanza shukurani. Mimi bwana Bitingingwa ninatosha shukurani sana kwa wazalendo wenyewe wanaendelea kumaîtriser situation ya Uvira. Acha tena nitoshe shukurani sana ku wasoda wa FARDC wenyewe wanaendelea kuchangana na wazalendo kwa kumaîtriser situation ya mwingine. Antuka ninaendelea kuannoncer Uvira kwamba wale wote walikimbia, karibu sana turudie munyumba, turudie kumungini, hakuna shida. Kufatana na ile marumeurs tulikuwa nasikia, oh, M23 inakuwa Sange, inakuwa Kamanyola, inakuwa Luvungi. Wandugu, ninawassurer ya kwamba hakuna M23 ilingoye inafika. Tuna maîtriser le situation saa hii, tunasema ya kwamba M23 imekuwa Kamanyola, ni kutaka kusema kwamba kama hawakupita munjia kwanza ya Nyangezi, hapana, ilikuwa ni kutokea Rwanda, paske balikuwa na marumeurs ya kusikia ya kwamba kama wazalendo na FARDC wanajisikia kusirika sana, wataingia nao Rwanda. Aloni pale kutoka Bugarama ndio wale wasoda wa Rwanda walikuya kaba pale Kamanyola, na wale wote tulisa maîtriser situation walirudia. Na hivi ninaendelea kuambia raia ya Uvira, soyons calmes, Tuko naingia mpaka Bukavu na tutarudisha eneo yote yenye ilikuwa nesa dhibiti na M23.
Unatoa ujumbe gani kwa raia ambao kwa leo hawako tena Uvira, wamekimbia? Kwa kifupi tu, ujumbe gani unawatolea?
Bo, mimi natoa ujumbe kidogo kwa wale wenyewe walikimbia. Vraiment bwana Bitingingwa Misaliko, leader wenu wa mungini, anaendelea kuwaambia kwamba kama murudie nyinyi wote. Vraiment murudie, situation iko calme. Iko calme, nadhania munaona maactivités yenye iko napita barabarani. Sasa kama situation iko mubaya, eske ile hii mutaona hii manger, mutaona kila kitu, mutaona bamama biko na churuza. Mais acha niongeze kidogo tena, ndugu mtangazaji. Nilitaka kusema ajili ya hii situation ya masasi ya kutoka huku na huku yenye wa FARDC, wa jeshi wetu wa FARDC wako nayumbisha usalama ya Uvira. Vraiment ninaendelea kuwa ile mambo ajili ya ile masasi yenu iko natia tena population woga, kuspo wenye wangirudia watarudia, na wale wenye wako naiba. Acha ni shukuru mu maservices za renseignement na maservices za sécurité, tuko na washika na kuwatie eko moto, kwa sababu sisi hatuna kasho. Hatuwezi kubali wewe kijana wa Uvira uendelee kuyumbisha usalama, wewe jeshi uendelee kupiga masasi ovyo ovyo. Vraiment serikali, kwa wewe jeshi mwoko napiga masasi ovyo ovyo, serikali itakushughulikia na inaendelea kuwashughulikia. Kuwale wamwizi wenyewe wametoka ndani ya maprison centrale wanajichanga na wengine wa mwizi. Vraiment tunasema sisi hatuna cachot, ni kuchoma tu njo cachot yetu ile, na tunatahadharisha saku wale wengine wenyewe hawayaingia mwele mouvement ya kuiba waache, sinon vile wataendelea kufata hii jeunesse yenye kwenda naisha na malimeti tu kwenda na choma.
Sawa.
Asante.